Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello, it's your girl again and behind the mic, by the way, Miss Billion, niko hapa kuweza kukupa update ambazo zinajitokeza. Oh, Billy, come back please. I miss you. Nimesha kumiss, njoo hapa tupige kazi. Okay, ebana, mimi honestly, yani kuna vitu ambavyo huwa natamani, yani nikiona au nikiviona najihisi wow, yani hii sasa imepitiliza. Unaona, kwenye sekta idara ya mapenzi bwana, leo kiukweli kabisa kuna mahusiano mimi ambayo huwa natamani niyaone, ukiacha mahusiano labda ya Ommy Dimpoz ambaye watu wengi sana wanatamani kuona Ommy Dimpoz ana mtu yue, wanatamani kuona Ommy ana nini eh? Sasa ukimwacha Ommy Dimpoz bwana, B dozen, B12, B Twangala, au ukimwacha B12 kuna Millard pia. Ni watu ambao wasiri kupitiliza. Hivi ujue kuna ule usiri, lakini kuna ule usiri uliopitiliza, yaani mtu unakuwa sensitive kiasi kwamba do, hapana, hata kama unaambiwa sijui mambo mengine yawe hivyo, hatuwezi kuishi design hiyo. Tupeni kidogo. E bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Dozen B12 mwenyewe akiwa kama tunavyojua B12 amekuwa akiposti sana picha nyingi akiwa Malaysia huko. Mambo mengi anaweza kuonyesha namna anavyokula bata na enjoy life la huko nini hivyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna picha moja hivi aliweza kuiposti akiwa yeye pamoja na kidada fulani hivi, lakini cha ajabu sasa B12 alikuwa ameangalia upande mwingine pamoja na huyu dada alompakatia, si unajua staili fulani hivi ya kimahaba mahaba. Oh, yes, yani amekaa fulani hivi, utakuwa unaiona hii picha hapa. And editor wangu please make sure unaiweka hii picha vizuri kabisa ili watu waweze kufaidi hiki ninachokiongea, wakione kabisa vizuri. Ameweza kumpakatia huyu mdada hapa, wote wakiwa wapo ndani ya vipensi ya B12 akiwa ndani ya kipensi fulani hivi kama cha jeshi jeshi fulani hivi, alafu na huyu dada kipensi hicho paja linaonekana linang'aa. Sema tu wametunyima, wametupa visogo vyao. Sasa baada ya kuposti hii picha bwana B12 akakosea jambo, si akatufungia comment, wadau tusitoe maoni. Yaani kwenye hii habari nzuri kabisa namna hii, alafu unawazibia watu jamani. Hatuwezi kukubali. Sio mimi tu ambaye nililiona hilo by the way, lakini pia kuna watu ambao waliona na wakasema no, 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 hujafanya fair bwana Tanzania, emfanya jambo, tunataka tutoe ya moyoni. Na kupitia picha nyingine ya Tanzania, nitakuwekea hapa uweze kuiona pia. Aliweza kuposti picha hii hapa hivi akiwa amekaa kwenye koti fulani vile. Jamani, sema wenzetu wana raha. Alafu akiwa ameweka mguu hapo juu. Naombeni mniambie hapo kwenye comment jamani, ni vitu gani vinavyoviona? Okay. Akiwa ameposti hiyo picha, lakini sasa watu wakaja kutoa madukuduku yao, akiwemo Mwana FA. Mwana FA bana alisema ya kwamba mzee wangu we, huwezi kututolea kufuli la comment kule, yani kwenye ile picha nyingine tutoe madukuduku yetu ha? Ya kwamba kwenye ile picha ile uloposti shemeji yetu, wifi yetu, inakuwaje? Mbona umetubania? Hebu fanya kutufungulia lile kufuli, tuna mengi ya kuongea kaka. Huyo ni Mwana FA, lakini pia Professor JTZ yeye alikuja kumuunga mkono Mwana FA kwa kureply comment yake na kusema kweli kabisa mwanangu, tuseme japo kidogo sana, yani ukiacha Mwana FA kuwa hivyo binamu mwenyewe, lakini pia muheshimiwa wa Mikumi pale Akasema jamani, B Dozen, hebu afanye kweli basi huyu mtu, tuseme japo kidogo sana, tuna mengi ya kuongea, lakini angalau kidogo tu tuweze kuongea jambo. Lakini pia B12 alikuja hapo na kucheka tu, akaweka emoji za kucheka sana, kama anawaambia fulani, vijana tulieni, haya mambo hayahitaji papara. Si unajua eh? Hebu niambie ni mahusiano gani wewe hapo mpenzi wetu wa hapa ambaye umekuwa ukitufuatilia hapa ndani ya HBTV unatamani kuyaona kabisa na kutamani kuona like hawa watu bwana wakiwa kwenye mahusiano. Afu pia niwarudishe nyuma kidogo, ujue B12 ni mtu ambaye aliwahi kuingia kwenye sekeseke lile la Konki Master. Alafu pia ni kitu ambacho kiliumiza jamii ya watu wengi sana wa hapa Tanzania. Lakini pia kitendo cha yeye kutupostia hivi mimi kimenipa faraja na kuona yes, he can kabisa, anaweza. Anti, niambie hapo basi na wewe ni mahusiano ya nani ukiyaona au unatamani kuyaona ambayo yapo ya siri sana kiasi kwamba unahisi huyu mtu mzima kweli, huyu anaishi kweli? Maana haiwezekani wewe unakula, unafanya vyote, unashiba vizuri, afu eti inakuwaje sasa? Bana, Miss Me, that is my name. Then bye bye till next time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.